Niwakumbushe, mimi nimekuwa diwani toka 2015. Uongo kweli? Jamani, shughuli inayofanyika na ilani ya Chama cha Mapinduzi ni shughuli ambayo haina mfano. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Tulikuwepo madiwani kutoka kwenye chama cha Chomoa Tuondoke, nafikiri mtakuwa mnakijua. Mipango yetu muda wote ilikuwa ni kutokutekeleza maagizo ya serikali, na ndio kwa maana sifa na rekodi kubwa ya utoaji wa mikopo haikuwahi kutokea, kwa sababu kwanza tulielekeza sana usiasa kwamba sasa hapa hii mikono ni kuwapa wana wale wanaoitwa peoples. Sasa utekelezaji hauko hivyo. Mheshimiwa Rais alishaagiza kwamba mikopo hii ni haki ya wana Tunduma wote. Sasa si mnaona sasa hivi hapa eh? Leo hapa tuna bodaboda, leo hapa tuna vyeleani, tuna mashine, yani kila aina kitu kipo kwa sababu ya usimamizi bora wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, 2015 tulipokuwa tumeapishwa kuwa waheshimiwa madiwani, hoja yetu ilikuwa moja na kiranja wetu aliyekuwa anayeitwa Mwakajoka. Mpango mkubwa, maelekezo yalikuwa ni sisi tusikubaliane na maelekezo ya serikali. Ila kwenye kuapishwa tuliapishwa na serikali hiyo hiyo, lakini kwenye utekelezaji aisee, kwa kweli alikuwa na misimamo. Alitueleza wazi kabisa tusikubali kutekeleza maelekezo yoyote, hasa kutoka kwa DC wetu aliyekuwepo Juma Saidi Ilando. Na sisi tukasema kwa kuwa wewe ndo mbunge, inawezekana haya unayotueleza yana ukweli ndani yake, na sisi tukakubaliana naye. Mwisho wa siku yaliyotukuta nyinyi wenyewe ni mashahidi, si ndio? Mwaka mzima na miezi mitatu tuko lockdown kwa sababu tumeikataa serikali. Serikali nayo ikasema kwa sababu nyie mnajifanya hapo ni kisiwa, basi nasi hatuwezi kuwahudumia. Mwisho wa siku tukakubaliana, Mwakajoka tunafanyeje? Akasema hapana, twendeni tu Dodoma tukaombe radhi. Sasa tumemkosea aliyemtuma Mheshimiwa Rais hapa Dodoma, tunaenda kufanya nini kule? Mimi naelewana sana na yule waziri Jafo pamoja na Kandege yule Kakunda. Haya baba, kwa hiyo tunaondoka lini? Kesho kutwa. Kwa usafiri gani? Kila mmoja mchango shilingi 50,000 50,000, tujaze mafuta kwenye ile Amazon aliyokuwa nayo, tutoke hapa mpaka Dodoma. Tukatoa hela. Tunafika Dodoma, ndio mwenyeji wetu sasa. Kumbe naye mgeni bwana. Tunafika Dodoma, unapoingia pale getini ni lazima usaini, ndipo unaruhusiwa, alafu ueleze shida yako nini. Tumefika pale, mwenyeji wetu huyo, wanaenda kumkamata walinzi we vipi? Nilisahau kusaini. We Mwakajoka, mambo gani ya sasa na wewe, mbona tudhalilisha wenzio? Akasema hapana, nimepitiwa tu kidogo. Lakini mwisho wa siku tulivyoenda kule, yote tuliyoyaendea kule hatukuweza kupata mafanikio. Mwisho wa siku tukarudi kumwangukia DC. Tafsiri yake nazungumza, huwezi ukaleta ujeuri kwenye serikali iliyokuweka madarakani. Serikali ikishasema utekelezaji ni kuwahudumia wananchi, unatakiwa uwahudumie wananchi. Uongo kweli? Tukakubaliana hapa kwamba sasa msimamo wetu utakuwa ni ule ule. Jambo la mwisho kabisa hapa ndugu zangu, ni lazima tutengeneze timu ya mgomo. Tukamwambia sawa, lakini wenzio tuko lockdown na wewe una mpango wa kwenda Dodoma, inakueje wenzio hapa? Tukutane Silverstone. Tukifika pale Silverstone, ndizi moja watu wanne, hatuna hela, tunawaza udiwani. Mwenzetu ameshatembea ameenda Dodoma, anachukua posho za kila baada ya kikao kule. Tunamuuliza bwana, huku wenzio hali ni mbaya, komaa makamanda. Tukomae makamanda, tunakomaeje sasa kwa staili hii? Lakini tumemtuma mtu aende kule kwa ajili ya kutuwakilisha, anaeleza habari ya barabara kwamba Tunduma ninahitaji kiwango cha lami, badala ya kusema kilomita 5 anasema kilogramu 5. Nikasema hii. Leo tumepata chombo, leo tumepata mheshimiwa mbunge Silinde Amejipambanua, lakini nia na lengo alilokuwa nalo ni kuhakikisha anawatumikia wana wa Tunduma. Silinde mnayemwona leo hii amepata ridhaa ya kuwa naibu waziri ni kwa sababu ya baraka ya Chama cha Mapinduzi. Na Silinde hakuwa hivi hivi. Wote hapa mnamwona Silinde jamani? Mnamfahamu? Alikuwa kijana mwembamba sana. Hebu cheki sasa hivi pande la baba hapo, kwa sababu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea kumpa utukufu. Makofi kwake David Silinde. Lakini mwisho kabisa, baada ya wale waheshimiwa madiwani wengine kuona mwelekeo haueleweki na kuondoka, tukakubaliana sasa tunakwenda kufanya uchaguzi. Uchaguzi wa marudio ule tukajipanga. Tulikuwa pale kwenye ofisi hiyo, kuna ofisi moja tumepanga iko hapo. Hiki chama hakina hata ofisi, ni chama tunakutana kwenye miti, kwenye nyumba ya mtu, tukishindwa kulipa kodi, abishe mtu hapa. Wapi imejengwa ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA? Nyinyi wote mko Tunduma hapa, ipo. Sasa leo wanataka hao tuwape nchi, wafanye nini? Tulivyokubaliana pale tunapanga mipango, kuna mwenzetu mmoja akatoa taarifa polisi, bwana, tunachotaka kukifanya hapa leo sijui. Mimi niko mle ndani na usoma upepo nje, najifanya ongea ongea na simu, kumbe nasikilizia. Nilivyoona defender imeshuka pale mwanangu, nilinyosha kituo cha kwanza kule walikokuwa nauzia miwa kule, moja kwa moja mpaka ng'ambo kule, kuna bustani ziko kule, tukapiga kambi kule. Kakaangu Jiva balinyosha milima ya huko. Namuuliza vipi kamanda, anasema upepo sio rafiki wa hapa, mtu ataondoka hapa. Nikaambia sasa tukubaliane kuiheshimu serikali ili mwisho wa siku tuwatumikie wananchi. Haya ninayoyasema ukweli ndo huo. Lakini baada ya kuingia David Ernest Silinde, kwanza kabla hajaingia Silinde, wakati ule wa kampeni alikuja mzee mmoja hapa, walijaa pale barabarani. Alivyoona watu wamejaa, mzee wa hivi si mnafahamu, Tunduma asante, Tunduma asante. Mnamfahamu ni nani? Tundu Lissu alipokuja hapa akasema mimi ndo president. Tunduma asante kwa mapokezi haya, Tunduma asante. Oktoba 28, Magufuli the Hague, OCD the Hague. Wewe tunakuchagua kwamba uende ukatutumikia au kuweka watu the Hague. Haya, tukasikilizia. Jambo lako la kwanza unapotaka kuiteka nchi, unataka kueleza maovu. Tunduma oye! Unataka kupeleka wananchi kwenye kesi au kwenda kuwatumikia? Akasema sasa jamani, nikipita kitu cha kwanza hapa kwa aibu ninayoiona Tunduma ni kujenga ofisi ya chama kwanza, kwa sababu chama hakina ofisi kwenye mji wa Tunduma. Wakamwambia sawa mzee. Sasa mwananchi wangu Mwakajoka akasema, Mheshimiwa Rais, hapa kwa kweli huyu DC hatutendei haki Mheshimiwa Rais. Nikamuuliza Mheshimiwa Rais yupi? Akasema huyu hapa ametoka Ubelgiji. Oh, ndio atatuongoza hapa. Wakaanzisha kauli, tuvushe baba, tuvushe, tuvushe baba. Anatuvusha kwenda wapi? Huko ndo kutuvusha huko. Imefika tarehe 28 Oktoba, baada ya uchaguzi anakimbia na begi, usalama mdogo, usalama mdogo, anakimbilia ubalozini. Sasa we ndugu, mbona unatuchanganya? Ndugu zangu, mambo yaliyofanyika kwenye mji wa Tunduma ni historia kubwa sana. Mmeona atazungumza yeye mwenyewe mheshimiwa mbunge hapa. Mmeona mahospitali namna yalivyojengwa kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini kwenye kata yangu ya Uwanjani, kata ambayo sikuitegemea na nimetendewa haki sana na serikali, kwa sababu ndiko ninakoishi naye aliyekuwa mbunge. Na kuna viswahili hapa wanasema mbunge mstaafu. Mbunge mstaafu ambaye aliingia kwenye kinyang'anyiro amekosa kura, mnasema mstaafu. Mbunge aliyeshindwa. Hicho ndio Kiswahili kizuri hicho, si ndio jamani? Hapana. Chama cha Mapinduzi kilitenda haki kwa kupanga safu. Tumempata David Ernest Silinde akiongozana na dada yake, dada Shonza, mtoto wa watu. Shonza hana shida, Shonza yuko tayari kutumika kwa sababu ya Watanzania, na ni lazima tuwa appreciate, ni lazima tuwaheshimu viongozi hawa kwa sababu nia yao ni njema kwa ajili ya kututumikia. Silinde alipofika kwenye kata ya Uwanjani, tumepewa fedha na serikali Ananiuliza mpango ni nini hapa? Nikamwambia hapa mpango ni kujenga madarasa. Akaniuliza madarasa hayo mnayajenga kwa mfumo gani? Nikamweleza hapa madarasa matatu na chumba kimoja, hapa madarasa mawili. Akasema hapana mheshimiwa, hii kata nilishaamua, mji wa Tunduma nilishaamua kuweka sawa, hapa linatakiwa lijengwe gorofa. Gorofa linajengwa pale. Makofi kwa David Ernest Silinde pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Silinde, halmashauri ya mji wa Tunduma tunakuappreciate sana kwa kazi kubwa ulizozifanya kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini sambamba na hilo, kata ya Uwanjani imepata shilingi milioni 874 kwa ajili ya mradi wa maji na tanki limejengwa pale lenye ujazo wa lita 500,000. Tarehe 25 mwezi wa 6 alikuja katibu mkuu Wizara ya Maji, alifika kwenye eneo hili na akasema Tunduma lazima tuibadilishe kwa sababu wako pamoja na naibu waziri David Silinde, na sasa naenda Bupigu kuangalia kile chanzo cha Ileje. Alivyoenda kule mengi atayazungumza naibu waziri. Mwisho kabisa, Silinde, Silinde mwe mwana kwa bandu Silinde. Tukone ndaga towana Tunduma Silinde. Akamwamo sikoro pojo mwaniko jiko sanjona wakaruwe na Silinde. We mwifyosi Silinde. E Tunduma ije tukupero li mundu linyamvala. CCM oye! CCM safi! CCM pamoja! Leo zinagawiwa fedha hapa zaidi ya milioni 700. Hii yote ni kwa sababu ya usimamizi. Msimamizi mzuri utayaona matunda yake. Silinde anaagiza, jamani, chapeni kazi, mimi mzigo naleta. Ndaga nyakia rubombile. Muna wakiala ndaga watata ndaga ndaga. Ndaga bano wakiala ndaga ndaga ndaga. Walikebwe. Ndaga joa ndaga ndaga. Ndaga siri CCM oye! Huu ndo ukweli. Tunapoamua kufanya kazi kwa kuwatumikia wananchi, lazima Mungu atatuinua tu. Watu waliojiandaa kutaka kutuvuruga muwakatae. Juzi juzi sasa nimekutana na mwananchi wangu, mnanisikia? Mwananchi wangu nimekutana naye juzi, anabebelea bendera eti hapa tunasimika balozi. Unasimikeje balozi wewe Mwakajoka, unaacha kujenga chama eh? Sasa unachimba mashimo mwenyewe uliyekuwa mbunge. Sasa hivi wewe si uelekeze vijana. Vijana wamegoma kwa sababu alikuwa anawalazimisha. We, makamanda kaza, unakaza mpaka sura. Zungusha. We, mimi nilikonda nyie. Sasa hivi ndio hao. Mtumishi wa Mungu, neno hili nitatembea nalo. Neno linatakiwa likae kwa ndumbula. Umarafiari kutuketa hapa kwa tuko kumtumikia Mungu kwa njia ya kuwatumikia wananchi. CCM oye! Ejo ndaga Silinde. Ndaga Silinde pale pale mwenyekiti kwa maana onsikanongwa. Silinde jo pandwalile jojo 10,000 ndaga mwenye. Olanda wopile, wopile. Ndaga maya. Ndaga. Barabara zinajengwa kwa viwango vya lami, hawaamini. Wanakaa kwenye vikao wanasema hapana, hiyo sio lami, ni tope. Ni tope kweli? Ukitoka Kilimanjaro kwenda Tazara ni tope zile eh? Asai tukutotami mito bandu wa Kyandema kwa Tunduma ndio ya kuongoza na Wakyandema eh? Huo sio utaratibu kabisa huo. Tutaondoka na siri. Wangapi wanasema Silinde mara moja tuele hela jopewe. Jo, hatuwezi kwa Silinde. Hey! Hey! Tarehe 28 mwezi wa 10 mwahombie bombo mwe wandu. CCM laha. Ole shida sibarike ngweji to mwenye atuka ne kajombo kwa bandu ni mwana kwa komba.
Thank you, Mr. DJ.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.